Hiyo season ilikuwa na season poa, ndo nikapata, I think, chance yangu ya kwenda KCB.
Kwenda KCB.
After that ile SportPesa uliepa, ulitoka. Uliepa ukaenda, sijui mlikosana nini na share.
Ah, tuko sana.
Ukatoka. Eh.
Na hatujai kosana. By the way, hata mi ukuja kuna mahali si upatana. Zile hata kuna kumbuka kuna juzi, one year ago, kulikuwa na mambo ya politics, tulikuwa tunapatana tunapiga story. Ilikuwa tu by the way, watu hawakujua kwa nini nilitoka. Ilikuwa tu shughuli ya kazi. Mimi nilikuwa, by the way, Kakamega nilikuwa home kabisa. Kwa kitu ya kwanza, by the way, hakuna timu nishai feel home kama Kakamega. Kutoka hapa mpaka kwa Maadhe inanichukua one hour peke yake na gari, niko home.
Na ni rahisi ya.
And then chakula ni fresh, then ni affordable. Unaona? So unapata tena nikitoka kwa train na enough time ya kurest, but now nilikuwa na shughuli the other side ya town.
Yeah, home.
So unapata at times unataka na meetings uende ama uende ufanye kitu moja, so nikaanza nika struggle kidogo ku adjust.
Yeah.
Unaona? But nilikuwa very sana okay na home hapa. Kila time niko kwa madhe, hata saa zingine natoka tu kwa madhe nikikuja training. So nilikuwa sawa sana. Siko sana mtu yote, hata ndio hata nikitoka niliambia tu mdosi nataka kutoka, na nikatoka kwa roho safi sana. Na ndio unaonanga mara mingi we talk, nikirudi ana tunaongea, tunapiga story. So ilikuwa sawa.